Mwanasiasa Caleb Amisi aliyewania ubunge katika eneo la Saboti uchaguzi mkuu uliopita na kupoteza, ameanza kampeni zake mapema pasi na kuwahusisha maafisa wa usalama katika mikutano yake. Wakati huu kinyume na mwaka wa 2013 alikuwa amefika kwa kutumia ndege ya helikopta.
Nilikuwa natembea kwa miguu tukitafuta kubadilisha uongozi wa Saboti. Na hata leo nimefanikiwa kuomba rafiki yangu baiskeli ndio nikafika haraka.
Katika kudhihirisha hatua alizopiga, inakisiwa Hamisi alikuwa mkarimu wa kutoa, huku hata wacheza densi waliomtumbuiza wakituzwa. Vurumai hata hivyo inadaiwa kutokea wakati Hamisi alipowapa vijana shilingi 100,000 pesa taslimu walizofaa kugawana. Baadhi waliohisi donge hilo halingewatosha walisahau ndege sio matatu na kuamua kuidandia licha ya wimbi la vumbi lililotawala na hatari iliyokuwa ikiwakodolea macho. Ni wakati wa tukio hili ambapo vijana watano walijipata wakikodolea kifo macho wakati ndege hii ilipopaa, huku mmoja akivunjika mguu na wanne kupata majeraha madogo waliporuka.
Fujo ilikuwa juu, yani vijana waliumia, kuna mwenye alianguka kwa ndege na kuna wenye pia walipata majeraha kidogo kidogo kwa sababu kung'ang'ania. Ilikuwa ni mfurugano kabisa mpaka watu wengine, jamii zingine wakaanza kutuogopa.
Viongozi ambao wanatafuta kura wakati wanakuja kutembelea wananchi na wanakuja na vyombo kama ndege, uweze kujulisha idara za usalama ili sikuwe katika maeneo hayo kusaidia kuweka usalama kwa wananchi, kwa sababu tunaona wananchi hawana habari kuhusu ndege ya kwamba ni hatari.
Kijana aliyevunjika mguu anapokea matibabu katika hospitali ya Kitale Level 4.